Nataka kuleta andiko ni Jumatano mwezi wa 10 tarehe 14 2020.
I want to bring a scripture. It's Wednesday, October 14th, 2020. Malachi chapter 4, verse 2.
Malaki sura ya 4 mstari wa 2.
But unto you that fear my name shall the Sun of Righteousness arise
Lakini kwenu ninyi mnaolicha jina langu, jua la haki litawazukia, lenye kuponya katika mbawa zake, nanyi mtatoka nje na kucheza-cheza kama ndama wa mazizini.
with healing in his wings, and ye shall go forth and grow up as calves of the stall. A stall, if you do not understand what a stall is, it's S-T-A-L-L in English terms.
Sasa zizi, kama hujaelewa kile zizi lilicho ni ZEZENE katika Kiingereza, na hilo ni eneo ndani ya banda ambapo tunaita huku Marekani banda ambapo wanakuwa humo ndani ni, na hilo banda lina sehemu za kutunzia ambapo wanaweka ndama, na kwa hiyo na andiko linasema kwamba hao wanaolicha jina lake
And that is a area inside a shelter that we call in America a barn, B-A-R-N. And that barn has stalls in it for calves. And so this scripture says, and that those that fear his name, they shall go forth and grow up as calves of the stall.
watatoka nje na kurukaruka kama ndama wa mazizini. Na ni jambo la kufurahisha kwamba andiko linasema kwamba kabla ya kutambulisha, angalieni nitawapelekea Eliya nabii kabla hajaja siku ile ya Bwana iliyokuu na kuogofya, naye ataigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto wao na mioyo ya watoto iwaelekee baba zao, ili nisije nikaipiga dunia kwa lahana.
And it's an interesting scripture because it's just before it's introducing, behold, I'll send you Elijah the prophet before the coming of the great dreadful day of the Lord. And he shall turn the heart of the fathers to the children, and the heart of the children to their fathers, lest I come and smite the earth with a curse.
Na ahadi hii tunajua kwamba imekwisha kutimizwa, na kuna jambo fulani juu yetu kwamba andiko hili limeahidi katika sura hiyo hiyo moja katika unabii wa Malaki katika mistari hiyo ya mwisho katika Agano la Kale, na hilo ni kwamba hao watu ambao tunaolicha jina lake, jua la haki litakuja, nguvu za kuponya katika mbawa zake, na tutatoka kama ndama wa mazizini.
This promise we know has been fulfilled. And there is something for us that the scripture has promised us in the same chapter of prophecy of Malachi, of the last few verses of the Old Testament. And that is that those people that will fear his name, the Sun of Righteousness will come with healing in his wings, and we shall grow up as calves in a stall.
Na ndama wa mazizini wanaweza kula tu chakula kilichohifadhiwa.
Calves in a stall only can eat stored up food.
Haleluya!
Hallelujah. Let me give you a quote here of what Brother Branham said.
Hebu ngoja nikupe nukuu hapa ambayo ndugu Branham anasema kwamba, kama hujalifahamu vizuri, ndugu Branham anasema kwamba kanda hizi ni chakula kilichohifadhiwa na jumbe hizi kwa ajili ya kusikilizwa bibi harusi wake wa Yesu Kristo na wana na binti za Mungu katika wakati huu.
If you're not familiar, but Brother Branham said that these tapes are stored up food and these messages are here for the edifying of the bride of Christ, the sons and daughters of God in this time.
Huyu hapa ndugu Branham.
Here's Brother Branham.
Mnakumbuka ile ndoto niliyopata tafsiri yake ilivyokuwa?
You remember what that dream that I got the interpretation was?
Rudi ukahifadhi chakula. Ghala ilikuwa wapi?
Go back and store up food.
Maskani haya. Ni mahali gani nchini palipo kama hapo pangalilinganishwa na ujumbe tulionao?
Where was the storehouse? This tabernacle.
Sasa bila shaka ndugu zetu hapa walio karibu hapa, makanisa haya mengine madogo, ni sisi ni mmoja.
Where is there anything like it in the country around here anywhere that will compare with the message that we have?
Ungeenda wapi kuupata?
Now, of course, our little brothers here that's out along here in these other little churches are us.
Onyesha mahali popote panapoweza kulinganishwa napo. Ukienda moja kwa moja katika kanuni za madhehebu za kidhehebu, utaenda mbali sana na jina la Bwana Yesu.
We're one. Where would you go to find it? Sure, it's comparison anywhere.
Utaenda mbali na mambo haya mengine. Ona, na hapa ndipo chakula kimehifadhiwa.
You go right out in denominational creed, you'll go right out away from the name of the Lord Jesus, you'll go right out away from these other things.
Vema, ujumbe mmoja niliohubiria ninyi nyote, tazama, nimekuwa nikihubiria kutoka saa moja hata masaa 6 kwa ujumbe mmoja.
See? Here's where the food's been stored up. Well, one message that I preach here to you all, look, I've been preaching from 1 to 6 hours to you on a message.
Vema, kama ingalinipasa kutumia mmoja wa jumbe hizo, ningechukua juma moja kuchukua kidogo hapa na kidogo pale.
Well, if I had to use one of those messages, I'd take a week to take it, just a little bit here and a little bit there.
Ona, kwa sababu umehifadhiwa uko kwenye kanda, utaenda ulimwengu mzima.
Because it's been stored up here. It's on tapes.
Katika kanda ambapo watu manyumbani mwao, hizo kanda zitaangukia mikononi mwa wale waliochaguliwa tangu awali wa Mungu.
It'll go worldwide on the tape where people in their houses, them tapes will fall right into the hands of the predestinated of God.
Yeye anaweza kuliongoza neno.
He can direct the word.
Yeye ataelekeza kila kitu kuelekea njia yake hasa.
He'll direct everything just exactly to its course.
Hiyo ndiyo sababu yeye alinituma nirudi nifanye hivi, kuhifadhi chakula hapa.
That's the reason he sent me back to do this. Store up the food here. He forbid me to go overseas.
Alinikataza kwenda nchi za ng'ambo.
The eagles gathering together.
Tai wanakusanyika pamoja. Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Ndugu Joseph anasema, anaanza hapa,
Brother Joseph starts right out and says, Dear guided bride, what a special day in the history of the world today is 58 years ago the Lord spoke through his prophet and brought us the message, the stature of a perfect man, a message that would be a guideline for his bride to know what characteristics they must possess to be a true son and daughter of God.
mpenzi bibi harusi aongozwaye. Leo ni siku maalum jinsi gani katika historia ya ulimwengu. Miaka 50 iliyopita Bwana alinena kupitia nabii wake na kuleta ujumbe, kimo cha mtu mkamilifu, ujumbe ambao ungekuwa mwongozo kwa bibi harusi wake, kujua ni sifa gani wanazopaswa kuwa nazo ili kuwa mwana na binti wa kweli wa Mungu.
We believe all messages spoken by his prophet were spoken and recorded to be stored up food for his bride in this day.
Tunaamini jumbe zote zilizonenwa na nabii wake zilinenwa na kurekodiwa ili kiwe chakula kilichohifadhiwa cha bibi harusi wake katika siku hii.
Although they were spoken many years ago, they are now being made fully manifested in us, his bride.
Ingawa zilinenwa miaka mingi iliyopita, sasa zinadhihirishwa kikamilifu kabisa ndani yetu, bibi harusi wake.
Having his characteristics and being sealed with the Holy Spirit, we want to wait till the Spirit moves us to do what he wants us to do.
Kuwa na tabia zake na kutiwa muhuri na Roho wake Mtakatifu, tunataka kungojea mpaka Roho atuongoze kufanya kile anachotaka tufanye.
We want to be so completely lost in Christ that he don't have to shove us around, but the first little nod of his head, we are ready.
Tunataka kupotelea ndani kabisa ya Kristo hivi kwamba hata tusukuma karibu, lakini mtikiso mdogo wa kwanza wa kichwa chake Tuko tayari na hakuna kitu kitatuzuia kwa sababu tunajua kuwa ni mapenzi ya Mungu.
And nothing is going to stop us because we know that it's the will of God. We want him near us all the time.
Tunamtaka awe karibu nasi wakati wote.
We want to tell him tonight, tomorrow, every day.
Tunataka kumwambia leo usiku, kesho na kila siku,
As Brother Branham said here,
kama jinsi ndugu Branham anavyosema hapa.
Don't never leave me, Lord. I can't talk, I can't preach, I can't hunt in the woods, I can't fish on the bank, I can't drive my car.
Usiniache kamwe Bwana. Siwezi kuzungumza, siwezi kuhubiri, siwezi kuwinda mwituni, siwezi kuvua samaki ukingoni, siwezi kuendesha motokaa yangu.
There's nothing I can do without.
Hakuna jambo ninaloweza kufanya bila wewe.
You're my guide.
Wewe ndiyo kiongozi wangu.
Brother Joseph Branham. That concludes the letter of October 14th, 2020.
Ndugu Joseph Branham. Hilo linahitimisha barua ya Tai Wanakusanyika Pamoja tarehe 14 mwezi wa 10 2020.
God bless you, and until next time, shalom.
Mungu awabariki mpaka wakati mwingine. Shalom.